Vya jioni, yani vya usiku, tega target kwa ajili ya kupokea baraka zako za usiku. Haleluya! Kuna watu watafunguliwa asubuhi, kuna watu watafunguliwa mchana, kuna watu watafunguliwa jioni, kuna watu watafunguliwa usiku, na kuna wengine watafunguliwa usiku wa manane. Haleluya, haleluya, haleluya! Mahali popote unaponisikiliza na kunitazama kwa njia ya redio, kwa njia ya mtandao wa namna yoyote, kwa njia ya Instagram, Facebook na WhatsApp, na kwa njia ya YouTube, mahali popote unapotumia wa aina yoyote. Haleluya! Mnaonisikiliza, haleluya, haleluya, haleluya. Najua hapo ulipo walio na simu kubwa wataanza kuona kuanzia kesho ibada ya usiku sasa hivi, na mahali popote wanaponisikiliza na kunitazama, ni ibada maalum sana ambayo Bwana ameithamini kuwepo mahali hapa usiku huu. Kuwepo kwako hapa si bure, na wewe unanisikiliza na kutegea sikio na kuacha kazi zako na shughuli zako popote si bure. Haleluya! Niliahidi habari za maombi usiku huu, somo letu hata kwa njia ya mtandao, jinsi nguvu za giza zinavyofanya kazi usiku na jinsi Mungu anavyofanya kazi usiku ili kutoka kwenye vifungu za nguvu za giza, kwenye vifungu vya nguvu za giza. Adui anapotaka kufanya uharibifu hafanyagi mchana, anafanya usiku, na kama sio usiku anafanya mahali pasiri. Kama sio mahali pasiri kwake anafanya kwa mganga. Kama sio kwa mganga anafanya mahali pa vificho pa ajabu ajabu sana, ili kuhakikisha unapatwa na matatizo ambayo unayaona katika siku zote katika maisha yako. Haleluya! Funika macho yako tupate kuomba sasa. Mungu aliye hai, karibu tuhudumie sana majira ya usiku huu katika jina la Yesu. Tuko katika mji wa Shitete. Hata mji ulipokuwa ukifungwa ulitajwa jina, nami kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo niliyopewa, mji wa Shitete sasa tunaachilia uponyaji kwenye hii ardhi. Maneno aliyotamka adui ili kuloga huu mji, sasa kwa damu ya Yesu funguka. Tunafuta maneno aliyotamka adui kuloga huu mji. Watu wakiingia homa, juto hayaishi, mateso hayaishi, mafarakano hayaishi. Sasa tunatangaza ushindi, kumalizika kila mateso. Mahali popote unaponisikia, tunaunganisha na maneno haya kwa damu ya Yesu. Mji uliofungwa tunaunganisha na maombi haya. Tunapofungua huu mji tunatangaza kufunguliwa. Damu ya Yesu njia panda, damu ya Yesu kwenye malango, damu ya Yesu kwenye malango ya kuingilia huu mji, damu ya Yesu kwenye malango ya viwanja vya soko hili, damu ya Yesu nyumba kwa nyumba, damu ya Yesu mlango kwa mlango. Mji wa Shitete tunaimwaga damu ya Yesu na kuondoa vifungo vilivyoachiliwa kwenye hii ardhi, nguvu za giza, uchawi, uganga, ushirikina, tunachoma moto. Anga hili halitapitisha uchawi wala uganga, ushirikina wala nguvu za giza wala magonjwa wala roho zozote za kusumbua katika nyumba za watu, wachawi wanaoruka, waganga wanaoruka, waganga na washirikina wanaopandikiza uchawi na uganga kwenye viwanja, kwenye vilinge, kwenye vijiwe, kwenye hii viwanja na maeneo yote ya juu ya miti na chini ya miti, tunatangaza katika jina la Yesu kutoweka, uchawi kuondoka kwenye huu mji, uchawi kubatilika, uchawi kuharibika, nguvu za giza tunatangaza zishindwe kwa jina la Yesu, zishindwe kwa jina la Yesu, majini yashindwe kufanya kazi kwa jina la Yesu, mapepo yashindwe kufanya kazi, uchawi, uganga, ushirikina, magonjwa yashindwe kufanya kazi kwa damu ya Yesu, mpaka huko nje ya nchi, mpaka huko mjini, huko kijijini, popote nguvu za giza zishindwe kwa jina la Yesu. Magonjwa yaliyokutesa muda mrefu yashindwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Anga hili tunaachilia utawala wa nguvu za damu ya Yesu. Tunatangaza wagonjwa kufunguliwa, watoto kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Mchawi anapokuja kuroga haji kuroga mpaka amesema neno. Mshirikina hawezi kuroga bila kusema neno. Haleluya. Nguvu za giza zinavyofanya kazi. Nitasoma kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza 28. Kumbuka leo ni siku ya kuombea wagonjwa usiku huu. Haleluya. Samueli wa kwanza 28, nitasoma ule mstari wa 8 na kuendelea. Haleluya. Kwa kuwa sikiliza, basi Sauli mchawi harogagi mchana. Mchana ni mbwembwe tu, lakini akiroga mchana ameroga mahali pa siri sana. Sikiliza vizuri, hao ndio tunaowashughulikia, hao ndio tunaowashughulikia. Uchawi wote uliofanyika katika mji usiku, ambao wanawasapoti wachawi wanaondoka na kulala, maana wamezoea kurogwa, wamezoea kulala na wanaume usiku. Wachawi wanawake wamezoea kulala na wanaume, na wanaume wamezoea kulala na wanawake. Wanaondoka tu, wani wenyewe wameshazoea, ah, leo bwana alinitokea. Nakwambia hivi, huo ni uchawi unaofanya kazi kwenye huu mji, na hiyo roho ndio tunataka kuishughulikia na magonjwa yote waliopandikiza. Sikiliza uchawi unaofanyika usiku. Nitakusomea sehemu za wachawi, alafu nitakusomea na sehemu ambazo watakatifu jinsi walivyotoka. Haleluya! Waliotoka usiku na kushinda usiku. Haleluya, haleluya. Kuna wengine wanapenda tu mambo yanayotokea, wengine magonjwa wamezoea, wengine shida wamezoea, wengine mateso wamezoea. Basi Biblia inasomeka hivi, mstari wa 8 ule. Basi Sauli alijigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye, wakamfikiria yule mwanamke usiku. Akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanibashirie yeye nitakayemtaja kwako. Huyu ni Sauli mfalme, yaani kama tunasema rais, alitoka usiku ili akapata kuloga, akamloga mtu ambaye kabisa Biblia inasema alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mzuri, lakini alipokuwa akishinda, alikuwa akishindwa vita, alipokuwa akipigana, akaamua katafuta uchawi usiku, akaamua kwenda kumuita Samueli ili wamuite kwa mganga. Huyo mwanamke aliyemwendea usiku alikuwa ni mwanamke mchawi, alikuwa mwanamke mtambuzi, alikuwa ni mwanamke. Akamuita mtu akaja akajitokeza. Haleluya. Sasa huyo mwanamke alikuwa ni mchawi, lakini akaogopa akasema, mimi bwana sitaki kabisa habari hizo. Hakujua kama Sauli ndiye yeye ambaye ameenda kwake. Akaamua kumwambia Sauli, Sauli. Hakujua kama ni Sauli, akamwambia Bwana Sauli, huu mji, maana alikuwa ni mfalme, alipiga marufuku uganga na uchawi wa namna yoyote. Lakini baada ya kumwendea akasema Sauli amekataza haya. Kumbe Sauli amejigeuza. Mtu akitaka kukuroga anajigeuza. Haleluya, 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 haleluya. Sema kila uchawi, tamka kila uchawi kwa sauti, sema kila uchawi uliofanyika usiku kwenye mji huu tunaufuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uganga uliofanyika ili kuloga huu mji na vitu vyake tunafuta kwa damu ya Yesu. Tunafuta njia panda kwa damu ya Yesu. Tunafuta kila roho za uchawi zinazohangaisha huu mji, zilizofunga huu mji, tunazifuta kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza na utendaji wake wa kazi kwenye huu mji hamna mamlaka. Nguvu za giza zishindwe, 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 uchawi ushindwe, ushindwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kusomea kitabu kingine kwa sababu ni usiku, sitaki uchelewe kulala. Nataka ujue hizi na kuonyesha hizi nguvu zinavyofanya kazi. Wanafanya kazi usiku, ndio maana magonjwa yanaingia usiku, ndio maana unaota ndoto uliibiwa usiku na kesho unaibiwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Anayeandika Ezekieli 21:21. Haleluya, haleluya. Nimeona kuna watu wako makini kweli, wanaandika kwenye mkono. Ezekieli 21:21. Nataka nikuoneshe hizo nguvu, alafu kisha nikuoneshe watu waliotoka, tuombe tuondoke. Kuna watu walileta wagonjwa hapa. Kuna wagonjwa walioko hapa? Nyosha mikono. Hakuna. Kwa leo tuko kuwashughulikia. Tunawashughulikia leo. Hakuna wadhaifu hapa. Hakuna. Kwa wote leo tunawashughulikia wachawi. Hakuna kuruka huko juu. Moto unawaka msiouona. Haleluya. Wako wapi watu wanaoshangilia kwa kukombolewa jamani? Haleluya. Biblia inasema hivi. Ezekiel 21, nitaanza ule mstari wa 21 na kuendelea. Anasema hivi: kwa maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo, yani njia panda, kwenye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga wake na uchawi wake. Alitikisa mishale huku na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini, sijui ilikuwa maini ya kitu gani, si ya watu, katika mkono wake na wa kuume alikuwa na kura ya Yerusalemu. Sasa sio kura ya Yerusalemu, ni kura ya Shitete. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na kura ya Shitete, kuviweka vyombo vya kubomolea, kufumbua kinywa chake, kufumbua kinywa katika machinjo, kuinua sauti kwa kupiga kelele sana akiwa njia panda, kuweka vyombo vya kubomolea juu ya marango, kufanya maboma na kujenga ngome. Jambo hili litakuwa kama kwao uganga na wa ubatili mbele ya macho yao waliowaapia viapo, lakini ataufanya uovu ukumbukwe, ili kwamba wakamatwe na huo uovu. Haleluya, haleluya. Alikwenda penye njia panda. Alipokwenda penye njia panda ili atumie uganga na uchawi, mahali gani? Bwana anapoyafunua haya kwenye huu mji, ndio yanafanyika kwenye malango ya kwenye huu mji, njia panda za kwenye huu mji, kwenye masoko ya kwenye huu mji, ndio yanayofanyika. Hayo ndio tunayoshughulikia. Mahali popote unaponitazama na kunisikiliza, haya yanafanyika kwenye mji wako, yanafanyika. Wachawi wanaamka usiku. Huyu ni mfalme wa Babeli. Sasa Babeli yako hapo ulipotajaga jina la mji wako kwamba mfalme wa mji huu, ndivyo wanavyofanya mnaowaogopa. Mnaogopa, mnasema hey, anapita, anapita. Nakwambia mimi kwangu hao ni takataka. Haleluya. Kwa Yesu wote hao ni takataka. Hakuna mwenye mamlaka zaidi ya Yesu. Huyo ndiye mwenye mamlaka. Hata wanaponitazama mahali hapa, wanaosikiliza wako hapa, wanajua ni kitu gani kilichotufunika, wanajua ni kitu gani ambacho kiko hapa. Ni moto wa Yesu. Anasema hivi, anachouapia huo mji, yale mabaya aliyoapia yafanyike na yatendeke kama jinsi yalivyo hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Hapo ulipo, unaponisikiliza, unaponitazama, nataka nikwambie hivi, haya unayoishi mateso kwenye huo mji na mateso unayoishi we mtu wa mji huu, nakwambia hivi, ni hayo ambayo watu wasiopenda maendeleo, watu wasiopenda kuendelea kwa mji, watu wasiopenda mafanikio, watu wasiopenda amani, watu wasiopenda upendo, watu wasiopenda kufuga, watu wasiopenda. Maana yeye mchawi kazi yake ni kwenda kinyume na mafanikio, ndio kazi yake. Hapendi ndoa nzuri, nikutajie vitu asivyovipenda. Hapendi amani, Hapendi furaha, hapendi afya watu wawe nazo, hapendi jirani akisomesha, hapendi watu wakifaulu wakiwa na kazi, hapendi mtu awe na vitu vingi kwenye magara, hapendi watu wawe na mashamba mazuri. Ndio maana wanaenda wanaroga mashamba, ndio maana wanaenda wanaroga watu, ndio maana wanaroga mtoto wake akisema amefaulu, mtoto wa fulani anaenda kumroga ili asiendelee kufaulu. Anaenda kuroga masomo, wanaroga mpaka shule zisifaulishe, anaroga mpaka hospitali, watu wasio wanapona wanaoingia hospitali. Viapo vyao walivyoapa, wanaroga. Akiona tu mtu ana mimba anaanza kuisemea, yani mimba ya mwenzake, anaanza kwenda kuroga, naona karibu sasa kujifungua, wanaanza kwenda kufunga. Haleluya! Popote unaponisikiliza, unifuatishe maneno haya, viapo walivyoapa. Sema kila viapo, sema kwa sauti, sema kila viapo walivyoapa, kila viapo walivyoapa, walivyouapia mji, walivyoapia mji huu, tunavifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila viapo walivyoapia kwenye nyumba yangu navifuta kwa damu ya Yesu. Kila viapo. Huo umaskini sio wa kwako, ni kwa sababu wameapia kwamba sisi tunaishi maisha haya, hakuna wa kutoka kwenye mji huu, wasiende mjini, wasifaulu kwenda kusoma shule za mbali. Eti ndio viapo wanaapia. Na Biblia inasema viapo hivyo walivyoapia, uganga walioufanya, jambo hilo na litakuwa kama jinsi walivyoapia mji. Haleluya! Anasema jambo hilo litakuwa kama jinsi walivyoapia mji. Nataka usimame, hebu simama. Tunataka tuombe maombi ya nguvu hapa. Simama, tunaomba maombi, yaani yale unayotamka. Kuna watu wengine hawatumii nguvu, wanasema tu kila kiapo, kila kiapo. Naona ni kama anafurahi kwamba hata kama nitoe tu mfano, hata kama hautakuwa mzuri sana, kuna mtu mwingine anaweza kawa nakabwa na mtu, hasemi kwamba wananikaba, wananikaba, wananikaba. Uelewe kwamba hayo matisho sio ya kwako. Nataka watu walio na ghadhabu ndani, hebu sogeleni kidogo. Nataka watu wanaotamka kwa sauti, na ibada ya kesho itakuwa ya tofauti hapa. Ibada ya kesho itakuwa ya tofauti. Haleluya! Na mahali popote unaponisikiliza, utanifuatisha maneno haya. Unaponisikiliza ulimwenguni popote, hata kama uko ndani ya nchi, uko nje ya nchi, uko nyumbani kwako, uko kwenye gari, upo mahali popote unaponisikiliza na kunitazama, nifuatisha maneno haya. Kuna watu ndoa zinasumbua kwa sababu ya viapo vya watu. Wamelifunga tu, watu wamekusemea maneno, amelitaja na jina. Kama huyu Sauli jinsi alivyoenda kulitaja jina la Samueli, Samueli wakamuita kaburini, akatoka. Akatoka kaburini akaja akasema, umenitabisha usiku kucha kwa nini? Kuna watu wanatabishwa hapa, anaamka asubuhi amechoka, ametumikishwa usiku kucha, amelala na wanaume usiku kucha, na machawi yanazunguka usiku kucha. Si wanawake, akienda kwa mwanaume anajigeuza kwa mwanamke, akienda kwa mwanamke anajigeuza kwa mwanaume. Ni roho hilo hilo. Mji unatawaliwa na vitu. Nakwambia vyote vinaondoka. Sitatangaza kufunguliwa jamani kwa mji. Hii ni ibada ya mitume na manabii. Haleluya, haleluya. Saa ya kufunguliwa, nataka uwe na ghadhabu ndani. Beba imani ya kwamba unalotamka unafuta maneno. Haleluya, haleluya. Mahali popote unalifuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, tumekuja kwako usiku wa leo, usiku wa leo tumegundua maadui wa mji walisema maneno yao wakati wa usiku, nasi tumegundua pamoja na watoto wetu na familia zetu na watumishi wetu ya kwamba tunalo neno wakati wa usiku huu la kufuta maneno yote waliyotamka kwenye mji huu, kwenye mji huu, kwenye mji huu, maneno yoyote waliyotamka, maneno ya wachawi, maneno ya uganga, maneno ya matambiko, maneno ya mazindiko, maneno ya utasa, ya mafarakano, maneno ya utasa, maneno.
Masikini, maneno ya magonjwa wametamka. Maneno haya waliotamka watu hawa pamoja na mtume wako, pamoja na mtume wako uliyenituma kwenye huu mji kwa ajili ya kuufungua. Mungu uliye hai, natangaza kukombolewa kwa watu wote wa mji huu, mahali popote wanaponisikiliza, nyumba kufunguliwa, mashamba kufunguliwa, makanisa kufunguliwa, biashara kufunguliwa, masoko kufunguliwa, ndoa kufunguliwa, shule kufunguliwa, elimu kufunguliwa, shule kufunguliwa, watu kufunguliwa ulimwenguni pote. Natangaza mahali hapa katika mji wa Shitete kwa damu ya Yesu, hakuna atakayepata mateso kuanzia leo, hakuna atakayeferi kuanzia leo, hakuna atakayeibiwa na roho za chuma ulete kuanzia leo, iwe ni mashambani mpaka kwenye vikapu, kwenye unga walikotunza hivyo vitu vyao, hata walikotunza vitu vyovyote mahali popote, hata pesa hazitaibiwa wala adui hataiba. Hakuna uchawi utakaoruka kwenye ile anga wala kwenye hii ardhi. Ardhi haitarogwa na tamka hata nyumba yako haitarogwa kuanzia sasa. Naweka ubutu juu ya walozi, wachawi wanaologa mji, na achilia ubutu. Mabawa hayatafanikiwa, nyungu hazitawaka wala kuruka, wala darubini hazitawaona watu hawa, wala taa vitu wanavyoviangalizia kule baharini. Nafunga bahari yao, nimeiona kwa jina la Yesu. Bahari iliyokuwa inawahangaisha hawa watu wanashindwa kutoka sasa, na iachilia damu ya Yesu Kristo juu yao, na kausha mito iliyokuwa inawazuia na kuleta hofu katika maisha yao, wasiwasi na mashaka naondoa. Natangaza kufunguliwa watu wa mji wote, wanawake na wanaume. Wamepita watoto, lakini wako wa baba nyumbani, kote kote. Roho Mtakatifu watembelee na uweka huru mji huu. Uchawi uliokuwa unaendelea kuwaroga watu wasiendelee, na ufunga kwa mamlaka niliyopewa kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani na iachilia juu ya mji, juu ya mji, juu ya mji, juu ya watu wote hawa, na achilia uzima juu yao, ushindi juu yao, neema juu yao, kufaulu, hakuna kuferi wala kuibiwa. Katika jina la Yesu na iachilia damu ya Yesu juu yako. Uchawi huna mamlaka, waganga hawana mamlaka ya kuroga tena. Kwa jina la Yesu natangaza ushindi kote kote, pande zote za dunia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani tunaiachilia kwa jina la Yesu, tunaiachilia damu ya Yesu mpaka mashambani, mpaka nyumbani, mpaka kijijini, hata wagonjwa waliko huko mahospitalini, huko huko nyumbani, walikunenea maneno mabaya yote sasa na yakomesha, yakome, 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 yakome. Roho ya hofu na mashaka na wasiwasi na vipeperusha kwa damu ya Yesu aliye hai. Mpe Yesu makofi. Natangaza leo kufunguliwa maisha yako kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Twende tukalale sasa, tutaonana kesho. Tutaonana kesho. Ibada ya kesho itakuwa ni ibada ya tofauti. Muwai, tutawahi kwanza na kumaliza ile jioni. Haleluya. Lakini sikia, sikiliza hapo hapo ulipo, sikiliza tu, tulia, usitembee tembee. Tuwe watiifu tunaposikia Mungu anaposema. Inawezekana, inawezekana kuna mtu anayesema nataka kumpa Yesu mimi maisha usiku huu hapa, ambaye mchana hakumpa Yesu maisha, anayesema nataka kumkabidhi Yesu maisha yangu, anaweza kasonga mbele. Ni sauti ya upole, ni sauti ya Mungu mwenyewe. Anayesema hapana, mtumishi, nataka nimpe Yesu maisha yangu usiku huu, songa mbele hapa, nikuombee sala ya toba, nikuunganishe na watu waliookoka mchana na waliookoka jana. Karibu, karibu. Yaani hakuna muujiza wa kwanza duniani kumpa Yesu maisha. Ndio muujiza wa kwanza, ndipo inafuata miujiza mingine. Haleluya. Ikiwa kuna mtu anataka kumpa Yesu maisha, karibu. Anasema nataka nimpe Yesu maisha. Haleluya. Hakuna. Umekombolewa. Haleluya. Sasa tumetangaza ushindi, usiwe na hofu tena. Hili anga limefungwa mpaka tutakapoondoka. Haleluya. Anasema nataka kumpa Yesu maisha, yupo? Hayupo. Mulale salama, hakuna atakayeruka juu. Anga limefungwa na moto, ardhi imefungwa na moto. Anayejaribisha kufanya chochote hakiwezekani mpaka ameondoka wafalme wa mji, wakuu wa mji. Haleluya.
Haleluya!
Amen, amen, amen.
Karibu MC.
Ameni. Mungu awabariki watumishi wa Bwana.